Bana Ruangwa, niko na ndugu yangu Kani.
Mopao. Mopao Kani mvaliwa kiunoni huyo.
Bana, kama kawaida sisi kazi yetu ni kuhakikisha, na kama tulivyokula ahadi kwamba tutahakikisha kwamba unazipata zote za kiburudani ambazo zinaendelea kwetu nchini, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo ndo kazi yetu kubwa ambayo tumesema kwamba tutahakikisha kwamba unazipata hizo zote za kiburudani, kwa sababu niko hapa Mr. Burudani kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda musupa, mambo yote yanaenda BA kabisa. Binafsi mimi nasimama kama BM Mbasha, unaweza ukanitafuta hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia kama BM Mbasha. E bana, ukisikia kazi ipo ambao ndo hashtag ambao wanatumia sasa hivi tunavyozungumza, wanaitumia Wasafi Festival. Wasafi Festival bana, kwa mwaka huu wanatumia kazi ipo. E bana, wataanza Ruangwa kule Ruangwa, ambapo wasanii kama unavyowaona hapo, wapo wasanii wengi sana. Yuko G Warawara Jinako, yuko ndani mtu mzima Barnaba, yuko ndani mtu mzima Mbosso Khan, yupo Queen, yuko Queen Darleen ndani, lakini yupo pia na Malikia pia wa Bongo Flava hapa namzungumzia Zuchu, lakini yuko mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Wako listi ya wasanii ni ndefu na ni kubwa sana, ambao tukisema tuanze kuizungumzia hapa au kuitaja hapa, kiukweli tutaanza mwanzo mpaka mwisho, lakini hii itakuwa ni ya tofauti sana kwa sababu wako wasanii wapya sana ambao utawasikiliza, wako wasanii wapya sana ambao utawaona kwenye Wasafi Festival, na sio ajabu pia ikawa surprise pia humu ndani tukamwona pia Angela, umeona, ambaye ni msanii ambaye alitoka Konde Gang na sasa hivi anafanya kazi zake mwenyewe. Kwa nini Angela nimemtaja? Kwa sababu itakumbuka tu juzi kati tu alikutana na Zuchu na akamzawadia gari aina ya Crown. Kwa hiyo tutegemee mengi sana kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu, na sasa hivi inaanzia Ruangwa kule, na unaambiwa bana, kwa siku ya Septemba 13 bana watakuwa Ruangwa kule Pride Hotel. Hiyo itakuwa ni watakuwa na wanapiga tu zile za kujaribisha jaribisha za kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, lakini unaambiwa kiingilio sio hela nyingi. Kiingilio ni shilingi 20,000 kwa kawaida, wale ndugu zangu wa regular ni shilingi 20,000, lakini VIP, very important people, hii itakuwa ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Utakuwa basi una uhakika mkubwa zaidi wa kuweza kuzama kwenye Wasafi Festival na kuweza kuenjoy kwa pamoja. Vipi umejipangaje kwa Wasafi Festival kwa msimu huu wa 24? Umejipangaje pia kwa Wasafi Festival? Unaweza ukatuambia hapo chini kwenye comment na tukaisoma vizuri bila shida, bila changamoto, bila shida yoyote ile. Lakini hakikisha pia una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.